Ndugu zangu, ni ahadi yangu kuhakikisha mnaijua Qatar vyema. Naitwa babake na Levo, B Levo Bar, mtaalam fundi manyumba. Naelekea Qatar.
E bwana, hii safari ya kuelekea Qatar ndiyo safari ambayo imeonyesha dhahiri shahiri mhemko wa Baba Levo pamoja na Mwijaku. And of course kuna baadhi ya watu wanatafsiri vitendo ambavyo vinafanywa Baba Levo na Mwijaku kama ni kujidhalilisha, kwa sababu ukizingatia hawa ni watu wazima, halafu vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika hii safari ya kuelekea Qatar ni vitu ambavyo vimekaa kitoto sana, kiasi kwamba hata kama ni uchawa basi huu umepitiliza. Mwijaku na Baba Levo wameonekana wakiwa katika maeneo mbalimbali huko Qatar, lakini balaa lilianzia hapa hapa Bongo kwenye airport, kwa sababu utulivu kwa upande wao ulikuwa ni zero kabisa. Waliingia kwenye ndege na kumkuta mhudumu wa ndege na kuanza kumvagaa, mara huyu kamshika, huyu kafanya hivi, basi mradi ni tafarani. Hata kama umezoea kufanya vurugu na fujo, lakini inafika mahali inabidi ujitambue na ujue uko wapi, unafanya nini, uko na kina nani, basi ujaribu hata kuzuia tempa zako. Mwijaku aliposti akasema kwamba anapata hela kwa tabu sana, na Baba Levo pia aliposti hivyo. So this means kwamba hawa bwana ni wafanyabiashara, wako kwenye business. Look at this video. Hata kama mnafanya matangazo ya Wasafi Bet, mnataka kutrendi kwa ajili ya Wasafi Bet, but hii si sawa.
26, where is 26? 26 is there. Yes. Oh, this is it, 19. Mine, I don't know. How are you?
Tumeshazoea kuona wahudumu wa ndege wakiwa wako very polite na watu ambao wamekuwa wakizungumza nao, basi waga wanaongea nao kwa adabu. Lakini angalia Baba Levo anapata ujasiri wa kuibusu hiyo glove na hajui hata imeshika nini. So hapa tu picha ndo lilianza kuonesha kwamba hawa watu bwana, true color zao ni za ajabu kweli kweli, kwa sababu ni watu wasioweza kujituliza, ni watu wa kuropoka, ni watu wa shobo vibaya mno.
Jambanani huko. Waso bwana amekaa na wahirani wa nini? Watu wenye hali mbaya mbaya. Sisi huko tumekaa tuko na Bugatti. Muoneshe Bugatti. Tuko na Bugatti. Diamond huyo hapo nyuma yako. Sisi ni watu ambao tumekaa huku business. Utamuona ndugu yako kule kutoka Kajambanani, Mwijaku. Thank you. Tumeshafika Qatar na kazi inaendelea.
Kwa kifupi ni disturbance tupu ambazo zilikuwa zinaendelea kuanzia kwenye ndege. Angalia hapo anavyodisturb abiria. Yaani kweli, kuna watu wamekosa soni. Unaanza kujirekodi mwenyewe, watu wanataka kushuka, wewe uko zako busy na simu lako unajirekodi.
Halo, ndugu zangu, ahadi ni deni, na nilisema kwamba nikiamka hapa Qatar nitahakikisha kila Mtanzania anajua yanayoendelea hapa Qatar.
Na ameweza sana kwa sababu amepita kwenye mitaa mingi, kwa hilo tunamsifu. Lakini tunachokikataa ama ambacho tuna doubt ni namna ambayo Baba Levo amekuwa akijirekodi huko Doha Qatar, kwa sababu ni kama disturbance, mara asimamishe watu na kuanza kuwaongelesha. Sasa bora Baba Levo, Mwijaku sasa. Yaani mtu hata hamjui, lakini hizo shobo zake sio za nchi hii. So hii kitu imekuwa ni mbaya sana kwa sababu inaharibu taswira ya crew nzima ambayo alikuwa nayo Mwijaku pamoja na Diamond na wengine wengine. Tunaona Zuchu hapo alifika kutokea zake Uarabuni, alipitia huko ili aweze kuingia zake Bongo. Lakini haya ndo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea huko Qatar kwa upande wa Mwijaku bana.
Tayari tumeshuhudia mechi kali kati ya France na Tunisia hapa hapa uwanjani. Bado mzigo, milango ni migumu. Umeonaje?
Mambo ni mazito, mambo ni hatari. Sasa hivi anapiga DJ, watu wanaruka.
Kabisa.
Uwanja umekuwa kama disco, angalia huko. Onesha tuone.
Onesha uwanja, onesha uwanja umekuwa kama disco, onesha. Onesha uwanja umekuwa disco, onesha.
Uwanja umekuwa kama disco. Disco dancer. Hey, hey, hey.
Onesha, onesha.
Mashabiki kama unavyoona.
Mashabiki tayari wanakuja. Kweli.
Angalia sasa. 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 Kama disco.
Hala, hala, hala.
Hizo bana ndo kelele za shangwe Ambazo Mwijaku na Baba Levo walikuwa wanazifanya uwanjani pasina kujali chochote, na hii ndio timu ya Wasafi ambayo iliweza kwenda Qatar, Mbosso akiwemo. Mbosso amekaa very low key kwa sababu hakutaka mambo mengi, hakuwa na kelele, so ni ngumu kujua kama Mbosso na yeye yumo. Kuna video ambayo Haji Manara aliweza kuiposti akiwa na Diamond, wanacheza wanafurahi. Jamani, alikotokea Baba Levo na Mwijaku hatujui ni wapi, hatujui.
With Justin Bieber, Michael Jackson, April Drake, Zinja.
Ah, yeah.
Mabalisa. I'm a superstar. I'm a
Yaani ukiangalia vibaya unaweza ukasema ni wale watoto
superstar with Justin Bieber,
ambao wametelekezwa na wameona mtu maarufu kapita wakaanza kumvagaa.
Michael Jackson, April Drake, Zinja.
Ah, yeah.
Mabalisa. I'm a superstar.
Hivyo mtu mwenye akili zako kabisa timamu, mtu mzima ambaye kuna watoto wanakuita baba, kuna mtu anakuita mume, unaweza kweli ukafanya vitu kama hivi for the sake of uchawa? Kumbuka hilo ni jiji la watu, so wenye jiji wanapita na kuwashangaa kwamba imekuwaje tena jamani, mbona mashikolo mageni haya?
I'm a superstar with Justin Bieber.
Mambo yalikuwa ni mengi kwa kuna watu ambao walikuwa very classy. Ukiangalia Haji Manara na wake zake alikuwa ametulia mno Mbosso, mpaka watu wengine hawajui kama Mbosso alikwenda. Lakini bwana, ukija kwa ndugu zangu Baba Levo na Mwijaku ilikuwa ni habari nyingine kabisa, kwa sababu vituko ambavyo wameweza kuvifanya huko Qatar. Hivyo wamesharudi eh? Okay, tukiachana na hawa watu, kuna dada mmoja comedian wa Kenya, yeye aliamua kwenda kuuza karanga. Hebu nijaribu kama naweza nikapata kuona ukurasa wake wa Instagram, nitawaletea niwaambie kilichomkuta baada ya kwenda kufanya vitu vya ajabu huko Qatar. Pichani hapo kwenye video unayemuona huyo jamaa ni mtu maarufu sana duniani, ni mtu ambaye anasifika kwa kuuza chakula bei ghali sana. Ni yule mtu ambaye anamimina chumvi huku ameukunja mkono unakaa kama shingo ya mbuni hivi eh. Nafikiri mnamjua huyu jamaa, wale ambao mnafuatilia fuatilia mmeona akipika chakula basi ukienda pale anakuwekea chumvi kwa namna fulani hivi. Sasa amekuwa amepata umaarufu mkubwa, kwa hivyo vyakula vyake amekuwa akiviuza ghali ghali kweli kweli. Yaani ukitaka kula chakula kwa huyu bwana uandae hela nyingi sana. Wanakula masuperstar kubwa sana kwenye mgahawa wake. Najaribu kutafuta hiyo picha ambapo hata Esma Platnumz pia ameweza kushare naye picha akisema kwamba alikuwa anatamani sana siku moja akutane na huyu bwana na ndoto yake imetimia. So najaribu kutafuta picha akiwa anamwaga chumvi ili watu wengi muweze kuelewa nazungumzia nini. Unfortunately, yes, hii hapa. So this is how he do. Hivyo ndivyo ambavyo anatengeneza chakula chake jamani. Nimebaka mada kidogo ili muweze kunielewa. Yes, so okay, atatuchelewesha eti turudi zetu kwenye topic. Haji Manara amenifurahisha kwa sababu alikuwa ametulia sana, yani yuko kwenye utulivu na wake zake, maisha mazuri yanaendelea. Hata yeye pia alipata nafasi ya kwenda kuwatambulisha wake zake kwa huyo jamaa Mr. Sortiman, na mambo yakawa mazuri kabisa, wamepata kumbukumbu nzuri bila kelele, bila fujo, bila kutafuta tension. Maana Mwijaku bwana na Baba Levo alichokifanya ilikuwa ni kutafuta tension, na ni kitu ambacho sio kizuri kwa namna moja ama nyingine ukiwa ugenini, kwa sababu hujui sheria za hiyo nchi. Sasa tumwangalie yule dada jamani, anaitwa nani?
Hii inakaa uongo kabisa. Yaani hii ni Qatar safi hivi. Hebu waonyeshe. Yaani Qatar safi hata hakuna machupa.
Huyo bana ndio dada anaitwa Jackie, comedian wa Kenya, ambaye yeye aliamua kwenda kuuza karanga pamoja na dawa za kuongeza nguvu za kiume akiwa katika moja kati ya kazi zake za kufanya comedy. Lakini mwisho wa picha tunaambiwa kwamba kidogo akamatwe, kama sio kukamatwa. Issue ilikuwa sio Baba Levo peke yake, hata huyu comedian wa Kenya naye alijitoa fahamu. Huyu naye alipelekwa na Kampuni inaitwa Odibet ambayo na yenyewe pia ni ya bet kama ambavyo Mwijaku na Baba Levo walipelekwa. So akajitahidi kweli kushobokea watu na nini, lakini kilichokuja kumponza ni kwenda kuuza zile karanga barabarani. Nafikiri hiyo video pia ameifuta, maana kulikuwa na hiyo video akiwa yuko zake road anauza karanga pamoja na hivyo vitu vingine, mwenyewe anasema hivyo mnavyoviona vyangu. Yani alibeba deli kama ambavyo mnaona, deli kalibeba kaenda zake huko anauza. Yo jamani, kuna watu wamebarikiwa vipaji. Okay, mimi bwana sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema, bye bye.